ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limesema katika mwaka huu mpya wa 2020 lina mpango wa kukomesha kabisa vitendo vya uhalifu haswa vya kutumia nguvu vinavyojitokeza kwa baadhi ya maeneo mengi mkoa wa Mjini. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja ni Awadhi Juma anasema vitendo vingi hujitokeza ambavyo wananchi vinawapa wasiwasi kwa maisha yao na mali zao, vimekuwa vikijitokeza sana hasa maeneo ya Mboriborini, Kinuni na Kijichi. Hivyo kuwataka wananchi katika maeneo hayo waongeze ushirikiano na jeshi ili malengo ya kuimarisha ulinzi yafanikiwe, watu waishi kwa amani na bila ya hofu yoyote.
Eneo hilo kama limekithiri na wamechoshwa, mimi kama kamanda wa polisi niseme kwamba tutaenda kulifanyia kazi msako ili kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vyote vya upikaji wa gongo, uhalifu wa aina zote, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo kwa yale maeneo mengine ambapo vitendo hivyo bado vinafanyika, polisi tutafanya misako na hatua zingine ili kuhakikisha kwamba hofu iliyopo iondoke. Lakini kubwa zaidi, na nyinyi wanahabari mtusaidie kuwahamasisha wananchi kutupa habari zaidi za vitendo hivyo.
Wakati akitoa taarifa za matukio ya wiki mbele ya wanahabari, Kamanda Awadhi amesema yapo matukio yaliyojitokeza katika wiki iliyopita, akigusia mauaji ya kijana Mohamed Omar Haji almaarufu Muki Jeshi, ambaye inasemekana ni mhalifu sugu wa wizi kwa kutumia mapanga, sambamba na matukio mengine ambayo hatarajii kutokea tena.
Lakini katika uchunguzi wetu wa awali tuliweza kubaini kwamba marehemu ni kijana ambaye alikuwa na tuhuma mbalimbali za matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Alikuwa tuseme ni mhalifu sugu anayejihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya mapanga, wizi, na pia anazo kesi mbalimbali zinazoendelea mahakamani. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi ili kubaini waliohusika na tukio hilo la kumuua kijana huyo.
Wananchi wametakiwa kujiepusha migogoro na vitendo vya uvunjifu wa sheria ili kujiepusha na usumbufu haswa katika kipindi hiki katika mwaka ambao huambatana na uchaguzi. Lengo hapa ni amani idumu. Sharifa Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ.